Salaam.
Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad ameshauri Wizara ya Fedha na Mipango kubuni njia za kuhakikisha matumizi ya fedha nchini yanakuwa ya kadi za kuchanja ili kuzuia wizi na kuhakikisha kodi halisi inalipwa. Mdhibiti huyo na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amesema kwamba matatizo mbalimbali ya kimtandao yapo, lakini mahesabu mengi yamekuwa yakikwama kufanyika kutokana na malipo kufanyika kwa fedha taslimu, hali ambayo haiendani kabisa na teknolojia ya kisasa. Tupate taarifa zaidi.
Mfumo wa fedha taslimu pia unahamasisha wizi. Leo mtu ananunua nyumba, anapeleka maboksi ya pesa kwa mwenye nyumba, wanakabidhiana, anakuwa amenunua nyumba. TRA hawajui kwa sababu mambo yale yanafanyika kienyeji yenyeji kwa kutumia fedha taslimu,
Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad, ambaye ni mgeni rasmi katika mkutano wa wataalamu wa masuala ya TEHAMA kutoka taasisi za serikali na binafsi wenye lengo la kupeana nyenzo za kukabiliana na changamoto mbalimbali za kimtandao. Profesa Assad ameeleza ili kukusanya kodi kwa ufanisi ni lazima mfumo wa matumizi ya fedha na ukusanyaji wake ubadilike.
kwamba wajue transactions zinakwendaje katika format zote, cash, hata mobile money ni moja katika format za matumizi. Kwa hiyo wanatakiwa wajue. Kwa hiyo kama kuna mahali kuna taarifa za namna hii, mimi rai yangu ni kwamba BOT lazima wapate access, TRA lazima wapate access, sababu kama mtu kanunua nyumba imelipiwa withholding tax, kazi ya TRA. Sasa wakipata hizo access, ukusanyaji wa mapato wa nchi utakuwa mzuri zaidi. Tunasema ni kwamba kifanyika kitu kwa rekodi, ufuatiliaji unakuwa mzuri zaidi. Tukiwa hatuna record tunatumia cash cash cash, inakuwa vigumu kidogo. Lakini hilo ni tatizo, kwa sababu hata watu wetu wa serikalini wanataka wapewe cash tu wazitie mfukoni. Lakini tukizungumza mambo haya tunasema pia hata katika serikali tubadilike na sisi. Ikiwa imprest unapo imprest, basi ingizwe kwenye akaunti yako, alafu utoe rekodi yako kwamba nimelipa hiki, nimelipa hiki kwa kutumia plastic, and then kila mtu ataona kitu gani umefanya. Tunasema ni mfumo ule uenee katika nchi nzima, iwe hakuna haja ya kuwa na cash. Ukifika mahali una swipe, tunajua taarifa zako. Ukiswipe tunajua taarifa zako. Then ukusanyaji wa kodi utakuwa rahisi zaidi.
Pia akaelezea miongoni mwa changamoto zinazoikabili ofisi yake ni pamoja na kuwepo kwa wataalamu wachache hususan katika ngazi za kimataifa.
Umoja wa Mataifa wale kwa kweli system zao zote ni electronic. Kwa hivyo changamoto tunaiona mimi ni kwamba watu wangu wengi ni wakaguzi wa fedha, sio wakaguzi wa systems. Sasa tuna wakaguzi wa system kama 14 sasa hivi katika taasisi yangu. Kuna wafanyakazi 1065, 14 tu ndio systems auditor.
Mwakilishi kutoka taasisi ya Isaka Venance Molo na mtafiti Geoffrey Kilimba kutoka Tech Magazine wamebainisha kuwepo kwa matatizo mengi katika mitandao na kuwashauri wasimamizi wa tovuti kuhakikisha wanashughulikia mapungufu yaliyopo kwa wakati.
Tunakokwenda mbele, tunakokwenda trend na future inaonyesha kwamba TEHAMA itazidi kuongeza matumizi katika taasisi mbalimbali za kazi, ziwe ni za umma au za binafsi.
Kubwa nayoiona ni uhitaji wa elimu. Inaonekana wale wanao manage hizi tovuti zetu wana gap fulani katika eneo la usalama wa tovuti.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamewashauri wataalamu wa TEHAMA katika taasisi mbalimbali nchini kuhakikisha wanapitia miundo yao mara kwa mara ili kujiepusha na wizi wa kimtandao. Lea Mushi, TBC.
Halmashauri.